Ebana, karibu kwenye Mwendo Kasi Exclusives kama kawa wiz, kama kawa. Mimi naitwa Kide the best, KIDDE the best. Nyuma ya kamera naitwa Director MK. Tupo kuna mishemishe za kuendelea kutembea na kupiga story na watu wengi sana, lakini unafahamu kwamba trending ya town sasa hivi ni kuhusiana na Zari na Diamond, lakini katika haya leo utayajua mengi sana. Tuko na moja kati ya watu ambao wana Instagram yao One More Time, na huyu ni Talk of the Town, anaitwa Juma Lokole. Oi, what's good?
I'm good.
Ebana, fresh.
Niko poa.
Juma, watu wanaotazama najua hapo sasa hivi wanasema kwamba amepoa kama mtu vile.
Mi binadamu. Katika binadamu nimo. Kiumbe haswa.
Sawa. Hivi Juma, kuna tofauti gani kati ya mbea na mnafiki?
Mnafiki mtu ambaye hajielewi kwanza. Mnafiki na mbea vinaweza vikashabihiana pia. Kwa sababu mnafiki ni mtu ambaye anapeleka taarifa bila muhusika mwenyewe kumwambia peleka taarifa. Na mbea hivyo hivyo.
So kwa mtu kama Aristotle tunamweka kundi gani kati ya hayo mawili?
Aristotle si mnafiki. Aristotle si mbea, Aristotle ni mnafiki. Aristotle ni mnafiki. Yaani mnafiki kwamba anakunafikia huku mwenyewe anacheka na wewe. Yule ndo mnafiki. Mbea ni mtu ambaye analimwaga tu bila kutumwa. Sisi ndo wambea. Sisi tunafanya umbea. Aristotle anafanya unafiki.
So tofauti ya Juma na wambea wengine ni nini?
Mimi nasema kitu, nimekuwa wa kwanza kutoa habari ambao wao hawazijui. Habari nyingi wambea wengi wanachukua kutoka kwangu. Alafu najivunia kwamba nasema kitu ambacho cha ukweli. Watu wengi, wasanii wengi, mimi marafiki zangu. Kwa hiyo nikikosa kwa huyu nitafuata kwa huyu.
Kuna siku unakosa kabisa umbea mzee wangu.
Yeah, ipo. Kufuatilia maisha ya mtu ni kazi babu.
So unapokosa huwa unafanya kitu gani?
Unajua mtu kama mimi au sisi ambao tuna page za, tunaendesha page za umbea, hutakiwi kukosa story. Basi weka hata katuni cha kuchekesha watu wacheke, basi siku iishi.
Haina noma bana. Waliojiunga Insta labda wanakuwa hawamuelewi Juma na nini, umeona? Lakini ukaribu wako na Diamond ulianzia wapi? Mtu pige hapo story kidogo tu kwa ufupi.
Sasa hiyo exclusive jamani tena. Jamani nishaelezea sana. Si exclusive. Mwendo kasi. Mambo gani mnafanya tena?
Kuna mtu anaweza kama ameingia Insta juzi labda achukulia poa, anamuona Juma kama kinamna gani?
Muda mrefu sana, story ndefu. Mimi na Diamond story ndefu sana.
Kwa miaka tu tufanye tuifupishe, ni kama miaka mingapi mpaka sasa hivi?
11. Toka naanza nyimbo yake ya kwanza ndio nimeanza kufahamiana naye.
Ushapeleka umbea wote wa Diamond Platnumz afa mkakwazana au kakwazika, na unakumbuka ulikuwa ni upi?
Sijawahi. Yaani umbea kutoa huku kupeleka huku. Sijawahi, ila tulikuwa tunagombana kwenye vitu vingine, kumuingilia katika mahusiano yake. Yeah. Changamoto hizi nimepitia sana, mablock block haya kwenye WhatsApp na Instagram. Nimechezea sana.
Sema kuna kinachotajwa kwamba Diamond ni womanizer, anawatumia sana wanawake. Hivi unapolisikia hilo huwa una react vipi? Kwa sababu unamjua pia ni mtu wako wa karibu.
Hapana, wanawake sio hawana, wao kwani hawana akili kama wanatumiwa? Si wana akili zao timamu, ni watu wazima wale. Sio kweli. Unajua sisi tunaongea ili mradi tuongee, na wanaoongea hayo ni wale ambao hawampendi Diamond, umeelewa? Lakini bado wanaendelea kumfuatilia Diamond kwamba kitu gani kafanya leo, kaamka amefanya nini, amefanya nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo Diamond hamtumii mwanamke yoyote, ila akili yako mwanamke unavyoipeleka ndio watu wanachukulia kama wewe unatumiwa.
Sawa sawa. Bana, unakaa sana na mastaa, hususan mastaa wa kike. Hivi kuna star wa kike ambaye hadangi?
Kila inategemea mtu unadanganya. Kuna grade 1, 2 na 3. Kuna wale wanaodanga kwenda mabaa usiku, kwenye mabaa local bars kushinda huko kutasubiri mabwana wawape 2000 3000 waamke nayo asubuhi. Kuna wale ambao wanadanga classic hapo mahotelini, wanasubiri wanakunywa tu Pepsi haiishi au Coca-Cola haiishi, wanailambalamba tu mradi wapate wanaume, kitu kama hivyo. Kuna wale ambao wanadanga wanaenda wanatoka nje ya nchi, wale ndio wadangaji classic ambao lakini hawaonyeshi kama wanadanga, wanafanya biashara zao lakini huku ndani bado wanadanga. Wapo wasanii wa hivyo wengi.
Hatuna haja lakini ya kuwataja, au sio?
Unamtaja nani sasa?
Sawa, sema nitajie mastaa watatu wa kike ambao ni wapambanaji, wanatafuta hela zao wenyewe na unawakubali.
Watatu. Jacqueline Wolper. Yaani sipomtaja nitakuwa mnafiki. Wolper, wengi. Karin, Marikia Karin naye pia naona sasa hivi kajiingiza kwenye biashara. Wasanii watatu, mmoja wapo wa kike Mama Kuki. Mama Kuki yeye na biashara zake, ana duka na vitu kama hivyo. Wengi kina Wema wana maduka. Safi.
Wakati Zari anaingia studio mara ya kwanza amefika Bongo, ulijisikiaje na ulikuwa katika hali gani?
Kwanza nikasema nilikuwa sijui kama Tuna ugeni, kwa sababu ilikuwa kama surprise. Nasibu anafungua mlango hivi, kajua Nasibu tushamzoea yeye mtu akisha. Kwanza Nasibu anaga desturi ya kuingiaga kule on air. Yeye akifika ni ofisini kwake moja kwa moja. Tukaona Nasibu kafungua mlango kaingia, akasema Nasibu leo kuliko maki leo tunamuona Tiffah anaingia. Hey, mtu huyo kapanda. Kasema oh my God, kwanza kasema leo nitakuja kulishwa vibao humu ndani. Unajua eh? Ama leo ndo siku yangu ya mwisho kufanya kazi Wasafi. Kwanza mwili wote ulisisimka. Kijasho chembamba kilinitoka cha uzazi kile. Mama yangu nikasema leo humu ndani nafukuzwa, nikajikaza. Unajua bwana ndumila kuli ndumila kuli tu siku zote. Yaani haishiwagi pose, haishiwagi technique. Nilivyofika nikajichekesha chekesha tafikiri pale kahaba mgeni. Nimejichekesha chekesha pale nikamwona mama cooking, yaani najichekesha lakini nina wasiwasi nikasema uone kae mbali sija kanizibua bao hapa, maana nilikuwa namtembezea kichambo huyu mama. Lakini alinipokea vizuri, ni mtu ambaye husamee. Yaani okay, I don't care. Najua wewe unataka nini, najua wewe unatafuta nini. Sura ilinishuka ndugu yangu kama sanitizer.
Sawa, najua una mengi ya kumzungumzia, lakini posti ya Mange Kimambi umeiona hivi?
Sijaiona kwa sababu mimi na yeye tumeblokiana.
Kazungumza mengi sana bana, kurudi kwa Dai kama vile kajishusha sana, alikuwa ameshaolewa South Africa, kuhusiana na mabadiliko ya mwili na kila kitu. Hebu mjibu kwa ufupi.
Chuki choyo, watoto wa kike wanatakiwa wapendane. Chuki choyo ni inatengeneza uchawi pia, sio kujishusha. Mange pia simlaumu kwa sababu Mange ni mbea pia kama tulivyo sisi. Mange ana watu wake ambao wanawasupport. Leo mimi siwezi kumsema vibaya Hamisa, amini Hamisa au Wema Sepetu kama hajanikosea. Mimi nina watu wangu ambao nikiwabutua na wabutua kwenye ngo. Kwa hiyo na yeye ana watu wake ambao anajua kabisa Zari ni content yake. Asipomsema vibaya Zari, umeelewa? Jambo aliendi. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo Zari ndio kama mnyonge wake yeye. Na Zari ndio maana kapiga kimya. Zari ni mwanamke ambaye anajielewa. Zari anajua kitu gani anafanya. Bila Zari mjini hauwezi kwenda. Umeelewa vizuri? Wote wanamsema vibaya Zari wanategemea content kupita kwake. Ni sawa na waandishi wa habari sasa hivi. Top in top sasa hivi ni Zari mjini. Zari Diamond, Zari Tiffah, Zari Diamond Tiffah. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo yeye Mange kumsema vibaya Zari ni kawaida. Yeye anatafuta ugali na comment nyingi na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo simshauri, lakini mchawi wa mwanamke ni mchawi mwanamke mwenzie. Acheni wanaume waseme vibaya kwa sababu nyinyi hampendani. Hajakukosea, haumfahamu, humjui kitovu chake kimezikiwa wapi wala kufahamu wewe wigi lako ulinunua wapi. Ukamsema mtoto wa watu ambaye humpi kula, humpi shurutishi na chochote. Hujioni kama wewe hamnazo mdozo mdozo.
Sawa, nina majina matatu nataka wasifu wa kila mmoja. Tuanze na wa kwanza, Tanasha Donna.
Tanasha. Mwanamke mzuri, ana sura nzuri.
Juma umekaa naye, Mungu anakuona hayo tu.
Nikae naye mimi na Diamond. Mimi mwenyewe mpita njia nilikuwa nakuja na kuondoka.
Wa pili, Hamisa Mobetto.
Sijawahi kukaa naye kwa siwezi kumuongelea. Sijawahi yani hivi kuwa naye bene bene. Nitamuonea mtoto wa watu maskini.
Namba tatu, Wema Sepetu.
Ni mwanamke anayejielewa, mwanamke anajua nini anafanya, mwanamke mpole, mtulivu, mpenda watu, mwenye huruma. Mwenye huruma lakini maskini hana bahati ya kupendwa na watu, baadhi yao sio wote. Mkarimu, binadamu haswa Wema Sepetu.
Haya, tumalize utata. Hawa wote watatu ambao nimewataja, Zari kawazidi kitu gani?
Sijui, mimi naona kama Zari na Wema vinashabiana. Alivyo Zari, alivyo Wema vinashabiana. Kiukweli, sema Wema kamzidi kidogo Zari, ana utu, yani ule utu kabisa, ubinadamu ambaye roho ya, yani ni mwepesi wa kusamehe sana. Tofauti na Zari. Zari mpaka kudiscuss kwenye halmashauri yake ya kichwa ndo kusamehe. Yes, lakini Wema ni mtu wa papa na hisi iko ndo kinakumkosti maisha yake. Wengi wanamtenda kwa sababu ni mtu wa kusahau haraka.
Niliona posti yako kuhusiana na jamaa yule, ulisema si wa nchi gani yule ambaye alisema kwamba ye mawazo yake kwamba anaona Wema aolewe mke wa pili then Zari awe mke wa kwanza. Hem, lielezee pia sababu inaonekana pia ulisupport.
Raj, eh? Sasa hivi nimekuwa napokea maoni, sio ya yule jamaa anaitwa Raj, anaishi USA. Yeye ni shabiki mkubwa wa Diamond. Alisema kwamba Diamond ni mtoto wa Kiislamu, Yeye pendekezo lake ameona Wema anapendwa na watu wengi akiwa na Diamond, na Zari anapendwa na watu wengi akiwa pia na Diamond. Kama mtoto wa Kiislamu basi achague jiko moja ama achukue yote, kwa sababu pia uwezo wa kuwalea wote wawili anao na dini inaruhusu hivyo. Wema hajabahatika mtoto, Zari ana watoto. So Wema anaweza kulea watoto wa Zari vile vile kama mama yao. Wema roho hiyo anayo. Roho hiyo anayo Wema, mashallah. Mwenyezi Mungu kamtunuku hivyo. Kwa hiyo Wema anaweza kukaa na watoto wa Zari na wakawa na amani kabisa. Kwa hiyo Diamond kwa watu wake wawili, mtoto wa Kiislamu, family life, hata mimi nimeridhia, sio Raji peke yake.
Mafahari wawili hawakai zizi moja. Yule aliyetoa comment kwamba Wema mkaribishe Zari kwenye Kuku with Wema Sepetu. Hivi inawezekana wale wakakaa jiko moja au mmoja ndo asema kwamba atachomwa kisu?
Sio rahisi hivyo Zari kukurupuka eti kwenda. Zari is brand, she's a brand. Mwanamke ambaye anajitambua. Wema naye alikadhalika. Leo hii Zari angekuwa na kipindi kama cha Wema cha kupika ama cha chochote cha television, amwite Wema tu from nowhere. Wema hawezi. Sidhani, ila roho ya Wema angeenda. Angejishauri na watu wake, lakini angeenda kufanya interview. Ila kwa Zari kwake ni ngumu. Umeelewa vizuri kwenda. Umeona tofauti ilivyo eh? Wema angeenda kwa Zari kufanya interview, ila Zari ingekuwa kwanza okay, mtu siongee naye, mtu tunatupiana vijembe, mtu sina mazoea naye, niende tu akimwagia maji ya moto angefanya. Umeona distance ilivyokuwa hapo? Kwa sababu ukiangalia upinzani Zari, Hamisa, Wema, Zari na Wema ni hivi mizani. Wale bwana wale sijui kitu gani kitakuja kuwapatanisha, sijui. Yaani Zari na Wema ni hivi. Angalia hata comment, ni post sasa hivi Zari, ni post sasa hivi Wema hapa na wengine. Basi mchuano utabaki tu kwa Zari na Wema hivi. Umeona nini vizuri? Lakini sisi tunasema wao hawaongei. Hatujawahi kuona wanatupiana vijembe. Hatujawahi kuona hata siku moja. Na imani sijui roho ya Zari kwa Wema, sijui roho ya Wema kwa Zari. Tulifanya interview ICU, soon itatoka na Wema, tuliongea, tulimuuliza hilo swali na alifunguka vitu vingi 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 sana. Yaani ikitoka kuhusu yani mapenzi yake kwa Zari. Anampenda Zari, ni mtu ambaye yani kamsifia. Ikitoka mtaona kamsifia sana.
So inahisi kwamba kuungana kwa Tanasha na Hamisa kunawafanya pia waonekane kama vile ndo inakuwa chini kabisa kwa Zari.
Ndugu yangu, hakuna ushoga wa kushia kitanda kushia shuka. Ushoga huo hakuna, ushoga uyoga unaitwa huo. Hakunaga, hakunaga. Wameungana sawa, wataungana, lakini ninavyojua mimi ninakaa sana na watoto wa kike, najua roho zao. Kuna mmoja lazima atakuwa anamsnitch mwenzie. Kuna mmoja lazima atakuwa anacheka naye kijino pembe mwenzake. Yes. Hapo katika hao wawili hakunaga ushoga wa kushare shuka moja. Kushare mwanaume? Ah, we subutu. Kila mtu analitaka jimbo. We hakuna we.
Sawa bana, kabla mwaka kuisha unatamani mastaa gani ambao wameachana warudiane? Kapo tuliona juzi kati tumemwongelea Tessy na Aslay. Wengine nani na nani? Kwanza tuanzie kwa Tessy na Aslay, afu tutawataja kapo mbili pia ambao unatamani.
Tessy anamzungumzia vizuri sana mzazi mwenzake. Tessy ni mwanamke ambaye anajielewa, kichwa chake kipo kimepoa. Tessy toka ameachana na Aslay hakuwahi kufanya interview yoyote kumsema vibaya mzazi mwenzie wala Aslay. Umeelewa vizuri? Yaani Tessy ana kila siku, hata kama ana mapungufu na nini, binadamu hakosi mapungufu, lakini huwa anamsema vizuri, anamwongelea vizuri mzazi mwenzie. Kwa hiyo Aslay aangalie jicho lake litazame mara pili. Kama alikuwa na mapungufu huko nyuma kabla hajawa maarufu, leo hii Tessy kawa maarufu, tunamjua Tessy, umeelewa? Anamuongelea vizuri vile, basi atulize akili ya Aslay, amrudie yule mwanamke, atafika mbali sana. Si umeona sasa hivi, twende mbele turudi nyuma. Aslay amedrop sasa hivi. Yeah, ameshuka. Ni mshikaji wangu. Ameshuka Aslay sasa hivi.
Kipimo cha kushuka Aslay.
Amekuwa si mtu wa kutoa tena nyimbo, amekuwa hayupo trending tena kama zamani. Yaani amekuwa kimya sana, hata upostiji wake, akaunti yake umekuwa upo doro sana. Nafikiri kama anafanya kazi kwa mazoea aache, abadilishe management. Muziki hautaki hivyo. Tunamtaka Aslay yule wa zamani. Yes.
Wengine ambao wanatamani warudiane?
Ambao natamani warudiane. Mimi natamani watu wote waachane tu nipate story. Hakuna vya kurudiana, hakuna vya nini. Wote waachane, waachane tupate story, waambie tupate kula. Wakirudiana tutakula wapi? Hawasirudiane.
Sawa bana. Hivi Juma, ni kweli moyo wa Esma huko kwa Msizwa huku ndo kwamba Msizwa akamkaba kweli imeisha pale, au moyo uko kwa Msizwa lakini nasema mwili uko kwa Msizwa afu moyo uko Kongo bana? Sababu Petia ishe kusema kwamba yeye ndo anayemwezea, afu hizi skendo ambazo zinatembea hapa katikati, hebu weka sawa. Pale Msizwa ndo Esma kafika pale.
Nikwambie kitu kimoja.
Msizwa atabaki kuwa Msizwa, Peti atabaki kuwa Peti. Na katika swala zima la ndoa, Esma ndo yeye mwenyewe nafsini mwake anajua yupi ni bora kwake. Peti alimuoa Esma, Msizwa akamuoa pia Esma. Kwa hiyo swali hili nikisema nilidadavue kiundani zaidi nitakuwa nadanganya. Bali Esma ndo ana ile, japo tunaongea mimi na yeye tunaweka ile mambo ndani kabisa ya ndani tunaongea, lakini ndani ya moyo wa mtu anachokidiskasi mimi na wewe hatufahamu. Umeelewa vizuri? Yeye ndo anajua yupi bora kwake. Esma ni mwanamke ambaye hapendi mwanaume malaya, mchimvi chimvi, hapendi. Esma ni mwanamke ambaye kwanza yeye mwenyewe umalaya haupendi, kubadilisha wanaume hivi hapendi. Esma anapenda mwanaume uwe hivi, uwe gentleman, na ukikosea anakwambia, hata kama mume wake anakuchana kweli. Yaani Esma yeye ni hivi, hapendi mambo kona kona. No, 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 hiyo hapendi. Kwa hiyo hilo swali linamfaa sana Esma.
Sawa sawa. Tupige story bana kidogo. Sema ngoma ya Harmonize kali sana.
Hey, sitaki kutoa attention ya mtu. Umeona nimezungumzia kwangu? Tukate hilo swali tuendelee na maswali mengine.
Simba Zee analigalagaza, alafu kuna video tena ametumika yule jamaa. Hivi inaleta picha gani Juma?
Trending ni Zari na Diamond. Hizi takataka nyingine sasa hivi. Nakupa wiki moja, sijui kama katoa nyimbo, nakupa wiki moja, kaangalie viewers. Story ya Diamond na Zari na nyinyi mmeshuhudia, mmepata baraka, mmeingiza vya kuingiza, zipo trending na nini, waandishi wa habari. Simba hajatoa nyimbo, ni trending tu ya story ya maisha yake na watoto zake na mzazi mwenzie Zari. Ipo trending na kwenye YouTube ya kwake mwenyewe imefikisha 1 million sasa hivi na 2 days. Umeelewa? Kwa hiyo hebu angalieni, nendeni angalieni, mimi nakupa homework. Nenda kaangalie viewers ndani ya wiki moja, maana sikupi siku tatu, ndani ya wiki moja na viewers wangapi afurudi kwangu.
Kabisa. Sawa sawa bana Juma. Chochote ambacho unataka kuambia mashabiki zako nini kwa sasa hivi hapo, angalia kupitia Mwendokasi TV, labda kwa yanayoendelea na kila kitu.
Wamwache Zari, Malikia. Amekuja kuikamata Tanzania.
Tunasikia anaondoka lakini.
Wanawake wa Kitanzania, baadhi yenu badilikeni, igeni mfano. Chuki maradhi ya moyo, chuki ni uchawi. Tengenezeni kilicho bora, sio majungu. Mwacheni Zari aje wachape fimbo miaka na miaka. Tumieni akili, sio nguvu. Msitumie mwili wenu, tumieni brain ifanye kazi. Umeelewa? Sio wote, baadhi. Tumieni akili, sio maungo yenu. Mtachakaa, mtazeeka siku si zenu. Msimchukie mtu alowazidi, bali ulizeni kafanyaje mpaka kufika pale.
Sema watu leo zimewauma sana Juma zile video ambazo zinasambaa Diamond yuko na watoto wake. Kwani usingeletwa na wale wawili jamani, familia ikakamilika au kondo umeziba?
Wale watoto zake, umeelewa vizuri? Yule mmoja nani Tom Kaka ipo Nairobi bado, tunaona angekuwepo hapa angekuwepo na babake. Nasibu anapenda watoto zake bwana. Anapenda watoto kuliko hata wanawake wenyewe. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo angekuwepo basi, si yupo. Watoto si wapo. Mtamuona pale Duli. Duli wa Hamisa naye anaweza kuwepo na dada zake, dada yake na kaka yake, wakacheza wote pamoja. Kwanza itakuwa vizuri zaidi na furaha na kila kitu. Wazazi tu wasi nanilio, lakini watoto wasogee kwa kwetu.
Haina noma bana. Sema fresh. Mimi nimependa sana kwa interview yako na kila kitu. Thanks for your time.
Karibu.
Haina noma.
Nataka niongee sasa. Mshenzi ni.
Msiba? Ah, sawa bana. Hebu tumalize issue ya msiba nikuuliza pia. Taarifa za Zari kuondoka kuelekea msibani Juma.
Kwanza sijafahamu yule ni nani wake, lakini nasikia ni mume wa shoga yake Zondwa. Yule Zondwa mara ya mwisho nilikutana naye Dubai, tulikutana naye Dubai na Zari alikuwa kule kwenye One Africa. Kama msiba ana haki ya kwenda na ameandika anaenda, anasafiri, nahisi anasafiri wiki hii, sijajua. Nimeongea naye leo, ilikuwa leo twende yacht kwa sababu ya hali ya hewa na vitu kama hivyo imeshindikana. So labda ataelekea msibani. Kila la heri. Ndio maana narudi pale pale. Zari ana utu, angekuwa mtu mwingine limbukeni, angekaa ale bata, afanye na vitu vingine vingi, asingekumbuka utu. Labda yule jamaa akamfanyia vingi sana, kwa hiyo lazima akamziki. Kama mtu na akili timamu, lazima arudi Zari.
Kwa watoto watabaki lakini.
Sijafahamu.
Acha tusubiri tuone, au sio?
Tusubiri tuone.
Sawa, kwa vile tunao msemaji bana, hamna kitakachoharibika mimi naamini.
Wakibaki mtarudi, nitawaambia wamebaki kwa sababu gani, na wakiondoka pia itakuwa vizuri kwa sababu time shule, watoto wanatakiwa kwenda shule pia.
Mimi naona la mwisho kuongea na Tiffah, umemwambia nini?
Sijawahi na siwezi kumsogea wewe mtoto. Yaani niacheni hapo hapo, tusitafutiane vidonda vya tumbo, sitaki. Siwezi kuongea na Tiffah. Siwezi kwa kweli. Watu wanamkimbia yule rafiki corona mtoto. Ka! Vingereza hivi jamani.
Haya bana Juma, sema watu leo zimewauma sana Juma, zile video ambazo zinasambaa Diamond yuko na watoto wake. Kwani usingeletwa na wale wawili jamani, familia ikakamilika au kondo umeziba?
Wale watoto zake, umeelewa vizuri? Yule mmoja nani Tom Kaka ipo Nairobi bado, tunaona angekuwepo hapa angekuwepo na babake. Nasibu anapenda watoto zake bwana. Anapenda watoto kuliko hata wanawake wenyewe. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo angekuwepo basi, si yupo. Watoto si wapo. Mtamuona pale Duli. Duli wa Hamisa naye anaweza kuwepo na dada zake, dada yake na kaka yake, wakacheza wote pamoja, kwanza itakuwa vizuri zaidi na furaha na kila kitu. Wazazi tu wasi naniliu, lakini watoto wasogee kwa kwetu.
Haina noma bana. Sema fresh. Mimi nimependa sana kwa interview yako na kila kitu. Thanks for your time.
Karibu.
Haina noma.